Mambo vipi? Naitwa Rogers Sunday. Karibu tena katika channel yetu ya Tekleo hapa YouTube. Channel hii mara nyingi nazungumzia kuhusu teknolojia, lakini pia kuweza kufundishana jinsi ya kuweza kutumia mambo kadhaa kama jinsi ya kutengeneza website. Tuna courses nyingine pia zinakuja. Lakini pia tunazungumzia na kuangazia mambo kadhaa yanayotokea katika ulimwengu hasa wa teknolojia. Yeah, so najua unajua sana kuhusu magari ya Subaru, na mimi nimegundua kwamba kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa sijakifuatilia kwa undani zaidi, lakini actually nimegundua kwamba magari ya Subaru yana kitu, na ndio maana watu wengi wale Masubi boys wanapenda sana magari yao. So what's up with Subaru? Na katika kujaribu kugundua hiyo niliweza kupata gari moja, Subaru Legacy ya mwaka 2011. Na of course najua umeona vitu vingi sana vizuri leo, lakini hii ni mojawapo kati ya vitu vizuri pia ambavyo umeweza kuviona siku ya leo. Subaru Legacy hii hasa ya mwaka 2011 zimeshatoka nyingine ambazo ni mpya zaidi, lakini mimi nimeweza kupata hii, lakini hata hii niliyoipata naweza kusema kwamba ni nzuri sana. Muonekano wake wa nje unavutia kuanzia mbele mpaka nyuma. Of course tairi zake unavyoweza kuziangalia. Muonekano wa ndani wa hii gari ni mzuri sana pia. Ina siti ambayo inaweza kubeba watu watatu nyuma kama kawaida, kama normal saloon. Siti ya passenger ni imekaa vizuri zaidi, ina space kubwa sana, yani ni sehemu ambayo mtu yeyote mrefu anaweza kukaa na kuenjoy na kurelax na kuenjoy the ride.
Muonekano wa ndani kiukweli wa hii gari ni mzuri sana, lakini tu focus na kitu cha msingi zaidi cha muhimu sana kwenye hii gari Subaru Legacy, ambacho binafsi kimeni impress na imenifanya niweze kutamani kuweza kukaa na kuweza kutazama hii gari, na vitu ambavyo nimeweza kugundua nimetamani kuweza kushare na wewe, labda kama unaweza kuvutiwa nayo.
Kuna metal, yani ni kama ili ukiingia katikati baada ya hapo
Ni kwamba hii gari unajua kuna aina mbalimbali za engine. Kuna zile inline engine au straight engine ambazo wengi tumezizoea kwenye magari yetu Toyota hizi nini zinakuwa zinatumia design hiyo.
sasa
Toyota, BMW zinatumia inline engine mara nyingi.
kuingia kwenye
And then kuna V engine ambayo unaweza kuona mfano kuna makampuni mengi ya Kijerumani yanapenda kutumia V engines.
sasa sisi
Subaru wanatumia Boxer engine ambayo ni tofauti kidogo. Yenyewe piston zake zimekaa upande kwa upande, kwa hiyo zinakuwa kama zina oppose, zinakuwa zinapiga ngumi kama boxer, yani zinaenda huku inaenda huku inaenda upande horizontal, yani kama maboxer wanavyokuwa wanapishana ngumi. Na hii imeweza kuipa faida sana Subaru kwa sababu kwanza kuwa na engine ya namna ile inaongeza kwanza stability ya gari, gari inakuwa more stable, gari inakuwa ina kelele chache, yani humu ndani ya hii gari super silent, tofauti na gari yangu ambayo mimi nimezoea ni makelele kwa kutosha of course. Lakini kumekuwa of course kuna watu wengi sana wamekuwa wanalalamika kwamba bana engine za Subaru zina knock, zinafanyeje.
Criteria zipi zinafuata usianze awali
Nilijaribu kufuatilia pia hiyo
Bahati nzuri
complaint, na actually ni kwamba hizi engines zinahitaji care kidogo zaidi ambayo sisi tuna ambayo tuko tayari kutoa.
zaka
Kiukweli mtu kama amezoea hizi gari zetu sijui Toyota nini, IST, Passo, yani Kubadilisha parts yani ni mpaka kitu kimeharibika au imekuwaje, imekuwa too complex.
Tanzania kwa kwanza.
Lakini ni gari ambayo baada ya kilomita nyingi unabidi ujikadirie mwenyewe uone bana, I need to do a service. Nenda badilisha vitu hivyo, yani unatunza vizuri gari yako na haiwezi kukuangusha. Yani Subaru ni gari moja ambayo watu wengi wanaoitumia huwa wanaitumia kwa muda mrefu sana na wanaipenda. Watu wana mapenzi sana na Subaru. Watu wanaotumia Subaru, they fall in love with it. Yeah, so of course this was just an introduction katika series ya videos ambazo tutakuwa tunaziangalia. Tutakuwa tunajaribu kuangalia magari kadhaa, tutajaribu kuangalia vitu kwa undani zaidi, vitu vingi zaidi. Kwa hiyo kama umependa hii video unaweza ku subscribe, unaweza ku like. I don't know, wewe unafikiriaje kuhusu Subaru? But pia hii gari kitu kimoja nakumbuka. Hii gari it's super silent. Yani haina makelele. Kimya. Kishua yani. Eh? Sasa magari ya Subaru yanapiga sana kelele. Ushaziona zile meme? Nyinyi mnatumia Subaru gani ndugu zetu? Nyinyi mnatumia Subaru za wapi? Eh? Kelele nyingi.
Of course ningependa kutoa shout out kwa, of course, unaweza kununua kama unahitaji viatu, labda unahitaji viatu vikali sana, unaweza kucheki page ya Instagram ya Atuza. Jamaa anauza viatu bab kubwa balaa, viatu vizuri sana, classy, zinaendana kabisa na gari kama hii. Unaweza kucheck Instagram pale, unacheck Atuza, utaweza kupata viatu vikali sana. Of course, this video has been sponsored by Tekleo Web. Kama unahitaji kuweza kuhost website yako, unahitaji kudesign website, unahitaji system, unahitaji Android app, usisite kucheck www.tekleoweb.com, au unaweza kunipigia simu namba yangu kama hiyo unavyoiona. Of course, so let's keep up. Unaweza kunicheck Instagram @rd.sunday. Unaweza kulike video kama umependa. Of course, nitasubiri comment yako, nataka tuone like are you interested, unapenda tuzungumzie magari au segments kama hizi tofauti tofauti kidogo. Of course, mostly the channel is about tech, so tutazungumzia sana kuhusu technology, lakini pia of course magari. So I would like to hear your comments hapa katika comment section. Usisahau kusubscribe. Thank you so much for your time. I hope to see you mara nyingi zaidi hapa kwenye hii channel.